Bana, msanii Davido kutoka katika nchi ya Nigeria kwa hivi sasa anazidi kutrend kupitia chapisho lake huko Twitter. Amechapisha tena picha nyingine ya ndege yake binafsi, hiyo ni private jet. Na hivi sasa hana ushindani wowote wa magari na mtu yoyote, wanasema watumiaji wa Twitter. Bana, mnamo Aprili 2024, yani mwezi wa 4 2024, Davido alinunua ndege yake binafsi aina ya Bombardier Global F7500 kwa takribani dola milioni 75 hadi 78 milioni za Kimarekani. Ebana, gharama sasa za kuegesha ndege hiyo katika sehemu mbalimbali. Ebana, nikupe tu siri moja. Ndege binafsi hutofautiana kulingana na uwanja wa ndege, yani ukubwa wa ndege pamoja na uwanja wa ndege. Sasa hii ya kwake Davido ni Bombardier. Kwa mfano, katika viwanja vya ndege vikubwa nchini Uingereza kama London Luton, ada yake ya kuegesha inaweza kuwa kati ya paundi 300 hadi 600 kwa siku moja. Yani paundi 300 mpaka 600 ni pesa ndefu sana kuiconvert kwa pesa ya Kitanzania. Hata hivyo, taarifa kuhusu mara ngapi Davido amesafirisha ndege yake kuelekea sehemu nyingine na kuja nayo katika nchi ya Nigeria kwa hivi sasa basi ipo katika siri kubwa sana. Davido huwa haweki hadharani lini amesafiri na ndege na lini basi amerudi katika nchi yake. Hii ni mara ya pili tangu anunue ndege hiyo, ndio maana basi watu wengi wameshangaa pale ambapo ameweza kuposti katika siku ya leo. Davido ni mmoja kati ya wasanii wachache sana barani Afrika kumiliki ndege binafsi. Hii ni Bombardier Global 7500 ni moja kati ya ndege kubwa zaidi za biashara ikiwa na uwezo wa kubeba abiria hadi 19 na kufika umbali hadi maili 7700 bila kusimama. Ebana, kwa ujumla gharama za kuegesha ndege binafsi zinaweza kufikia hadi dola 500 kwa siku, huku gharama za kuhifadhi ndege kwenye hanga zikiwa zaidi ya dola 3000 kwa mwezi. Ebana, kwa hivyo kumiliki ndege binafsi inaweza ikawa ni mtu ambaye anapaswa awe na pesa nyingi sana ili aweze kumiliki ndege na pia kuiegesha hata inapokuwa ardhini. Basi nikataka tena kufuatilia gharama za mafuta ya ndege binafsi. Basi hizi huwa zinategemea tena ndege binafsi matumizi yake. Kwa mfano, bei ya mafuta Jet A1 ambayo katika nchi ya Tanzania inaweza kuwa na karibu shilingi 2365 kwa lita kulingana na bei zilizotangazwa na Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, yani ZURA, mnamo Agosti 2023 kwa taarifa hizo. Ila kwa hivi sasa bado hazijawekwa wazi kwamba sasa hivi labda mafuta yatakuwa yamepanda bei sana na namna nyingine. Wasanii wengine wanaomiliki ndege hapa barani Afrika basi ni pamoja na Wizkid ambaye basi ni moja kati ya msanii ambaye anaheshimika sana katika nchi ya Nigeria. Ebana, kuhusu gharama za kuegesha ndege binafsi katika nchi ya Tanzania, ada hizo hutofautiana kulingana na uwanja wa ndege, muda wa kuegesha, yani unaanzia kwenye kuegesha lakini pia na aina ya uwanja wa ndege. Kwa mfano, katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, ada ya kuegesha ndege inaweza kuwa na dola za Kimarekani 0.05 kwa kilo kwa saa moja. Kwa hiyo wanapima kwa kilo, then baada ya hapo wanachukua cha kwao. Bana, mimi nafikiri kwamba hata hivyo taarifa kuhusu mahali ambako Davido alinunua ndege yake mpaka kwa hivi sasa hazijawekwa wazi, kwa sababu ni siri kubwa sana na hajaweka hadharani kwamba alinunua kwenye kampuni gani, japokuwa wakati wa ununuzi picha zake zilikuwa zimesambaa sana, ila mpaka kwa hivi sasa hakuna mtu ambaye anajua kwamba Davido alinunua ndege sehemu gani. Basi dondosha komenti yako hapo chini utuambie kwamba nini ambacho unawaza kwamba Davido ni tajiri au sio tajiri, kwa sababu anaonekana kwamba ni mtu ambaye hana ushindani kwenye masuala ya magari tena kwa hivi sasa. Maana kama ni magari ya Tesla anayo, kama ni Maybach anayo, kama ni ndege anayo. Kwa hiyo sio swala la kushindana naye kwa hivi sasa Davido. Bye bye for now.